Rasilimali watu ndio injini ya maendeleo na ndio rasilimali kubwa tulionayo kama taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, tunawapongeza kwa sababu katika hali ya kawaida uchumi wa nchi yetu unaonekana unakuwa, na wote tunajua kukua kwa uchumi sio maana kwamba ndio kukua kwa maendeleo ya kiuchumi au maendeleo ya watu. Wakati fulani uchumi unaweza kuwa unakuwa vizuri, lakini hali za watu zikaendelea kuwa taabani. Inategemeana na huo uchumi wenu unakuzwa na sekta zipi. Kwa taifa letu, sekta ambazo zinakuza uchumi ni madini, sanaa na utalii. Lakini ukiangalia idadi ya watu walio kwenye sekta hizi ni wachache ukilinganisha na sekta nyingine kama kilimo na mifugo. Sasa kilimo kinachangia pato la taifa kwa asilimia 26, lakini ukuaji wake uko kwenye asilimia 4. Kwa hiyo unaweza kuona watu wengi tunawaacha, wale wachache wanatubeba kwa average kwamba uchumi wetu unakuwa. Sasa katika mambo yote ambayo tunafanya na katika kazi zote tunazozifanya duniani, lazima mwisho wa siku sisi wenyewe tupate raha, tule mema ya nchi. Kwa hiyo lazima watu wawe na maisha mazuri. Tunapoongelea maendeleo ya uchumi au maendeleo ya watu, tunaongelea hali ya watu na kipato chao. Na tunapoongelea kukua kwa uchumi, tunaangalia GDP, ni kwamba ni activity gani zimefanyika kwenye hiyo nchi za uzalishaji kwenye huduma kwa mwaka mzima. Kwa hiyo inawezekana tumejenga mashule mengi, tumejenga hospitali nyingi, tumejenga vituo vya afya, lakini tumezalisha madini mengi. Hayo ndio yanatupelekea kuonyesha uchumi wetu unakuwa. Lakini ukija kwa hawa watu sasa, hali zao ni taabani kwa sababu hawako kwenye hizo sekta. Lakini pia ukuaji wa uchumi inategemea ni watu wangapi wamesababisha au wamesababisha huo ukuaji wa uchumi au wako kwenye huo ukuaji wa uchumi. Tunaweza tukawa na watu wanatusababisha uchumi wetu ukue, kumbe wale wanabeba fedha zetu zinakwenda nje ya nchi. Kwa hiyo huku kwa watu wetu bado kunakuwa hakuna fedha. Kwa hiyo unakuja kukuta kwamba watu wetu bado wataendelea kulalamika. Kwa mfano, tunaipongeza serikali imeongeza sana mikopo ya elimu ya juu. Lakini tujiulize sasa hivi, kuna movement kubwa sana ya watoto wetu kucheza michezo ya kubeti. Kwa hiyo ile hela inayoinvestiwa kwenye uchumi ambao wazee wetu zamani walikuwa wakipewa kwenye loan board, anaweza akasomesha na mdogo wake, akasaidia na kijijini, akanunua na ng'ombe. Watoto wetu sasa hivi hawafanyi hayo, wanabeti, wanacheza michezo ile ya kamari. Wakicheza ile michezo inategemea na yule mwenye mashine nyingi za kamari nchini, raia wa wapi. Kwa hiyo anabeba zile hela zote anaondoka nazo kwenda kwao. Kwa hiyo vitu kama hivi tusipoviangalia na kuviwekea mikakati, unakuta kwamba tunatoa fedha nyingi. Kwa mfano, tuna miradi ya kimikakati, tumepampu fedha nyingi serikali, tunajua na tunawapongeza kwa hilo, lakini ile miradi ya kimikakati, wale wanaotujengea ile miradi ya kimikakati, fedha zao wao wana invest kwenye nchi hii au wakizibeba wanaondoka nazo. Hicho ndicho kinachofanya watu wetu sisi wanazidi kuwa taabani. Uchumi unakuwa, lakini maendeleo ya watu tuko chini. Mheshimiwa Waziri wa Mipango, umesema HDI yetu kwamba sisi tunakuwa kwa 0.53 hiyo HDI kwa maendeleo ya watu, na ni nchi ambayo katika dunia ni katika lile kundi la chini ambalo watu wake wanakuwa kimaendeleo. Sasa na inaonyesha hata kwenye kulipa kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania kumbe walipa kodi wa nchi hii wa uhakika kila mwezi ni 600,000. Wanaolipa kila mwaka wa uhakika ni 1,500,000 kati ya watu milioni 61. Sasa hawa wachache ndio wanaobeba kundi kubwa. Na mimi niombe sana, kama kumbe ni hao 600,000, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kama ni hao 1,500,000, hebu tuwalinde kwa gharama kubwa. Tuwalinde kwa maneno yetu, tuwalinde kwa kufanya nao urafiki, kwa sababu hawa ndio wanaobeba uchumi wa nchi yetu. Hebu tusiwaone kama wakwepa kodi wala kama maadui. Tujitahidi kutengeneza urafiki wao nao ili waendelee kuongeza pato la taifa letu, kwa sababu ni wachache sana wamekabidhiwa mzigo mkubwa. Kwa maana hiyo, wafanyabiashara wa nchi yetu waheshimiwe sana. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, Kitu ambacho tunatakiwa tukiangalie sasa, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Waziri wa Mipango anasema 75% ya population ya nchi yetu kisensa, lakini pia ni vijana na watoto chini ya miaka 35. Hii nguvu kubwa ya vijana ya miaka 35 wanaochukua 76% ya population yetu ukitoa watoto, vijana wale milioni 20 ambao hawako mashuleni, ambao hawako wapi, hawa tumewatumia vipi kuzalisha ili tuongeze walipa kodi kwenye nchi na tuongeze pato la taifa, lakini tuongeze maendeleo ya nchi. Na umetuambia kwenye bajeti yako kwamba wewe utakuwa na fedha. Reli unamaliza kipande cha Dodoma Dar es Salaam kimekamilika, cha Makutupora hicho fedha hizi kazi inject kule kwa vijana kwenye wizara ya vijana, ka inject kwenye maendeleo ya jamii, ile mipango yao ile. Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru sana wanaume wa nchi hii, maua yenu nimeyapata na nitaendelea kuwatetea. Nimepata maua yenu. Ile mpango wa bajeti ya maendeleo ya jamii ambao ulielekea, kwa sababu tunaambiwa kwamba ili kutokea maendeleo ya watu lazima pia kuangalia usawa wa kijinsia. Sasa tuangalie kwamba ni wapi ambapo tutaweza kuwapa vijana wetu mitaji ya kutosha na kuwawezesha, wakiwemo vijana wa machinga, wakiwemo vijana wa bodaboda, wakiwemo vijana wa bajaji. Hawa ndio wanaoangukia kwenye umri huu. Tuwawezeshe ili hawa waweze kuongeza uchumi wetu na kuleta maendeleo ya watu, ambao waziri wa mipango unasema ndio engine ya maendeleo yetu. Of course yes, kwa sababu kama hakuna watu hakuna ambacho kipo. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na watu ambao wana maendeleo mazuri kuliko hata vitu vingine ambavyo tunaviangalia. Mimi niombe sana, fedha zile zinazotakiwa kwenda kwenye mifuko ya vijana ziende, fedha zinazotakiwa kwenda mifuko ya maendeleo ya jamii kule kwa ajili ya mipango ya kuwawezesha uchumi wanawake na wanaume ziende. Safari ziende, tusiyosomewa tena hapa zilitengwa hazikwenda, kwa sababu hizi ndio zinazotupiga mark time, tunashindwa kwenda mbele. Na mimi niseme kabisa hapa, waziri wa elimu pamoja na viongozi wetu mnaoshughulikia maadili ya nchi, hebu kaangalieni vijana wetu wa vyuo vikuu, zile fedha tunazowapa nyingine zinaweza zikawaharibu. Hebu tuwatengenezee utaratibu. Wote tulikuwa watoto, tulitengenezewa utaratibu. Sisi tukwenda vyuo vikuu unasomeshwa, lakini fedha ya chakula inalipwa moja kwa moja chuo, chuo ndo kinaandaa chakula, kuliko kuachia watoto hizi fedha, wanaishia kwenda kwenye mambo ya kubeti, wanaishia hata shule zenyewe hawasomi tena. Kwa hiyo tuone namna ambavyo tutawasaidia watoto wetu, lakini tuone namna ambavyo tutadhibiti hata hizi biashara nyingine ambazo zinaharibu generation yetu. Kufikiri kwamba tunaweza tukaendelea kwa kubeti au kwa kucheza kamari, tunaua ubongo wa vijana wetu. Vijana wetu watashindwa kuendelea kufikiria, kwa sababu tunataka critical thinkers, ili kwamba tuweze kuwa na taifa lenye innovation na creativity. Kwa hiyo niombe sana, hata tunapotoa hii mikopo tuangalie namna ambavyo tutawasaidia vijana wetu kuitumia inavyotakiwa.
Asante Mheshimiwa Jesca. Kengele ya pili.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana, na mimi niendelee kuwapongeza na nitaunga mkono.